Hajarudi tena katika maeneo yake ya kutulia. Nikaangalia nikaona mtu mwingine mfugaji wa kuku akitokea na chakula, kuku wanang'ang'ana wakati wanarushiwa hiyo chakula, wanaking'ang'ania kwa sababu walikuwa wanangojea na wamepata huyu a caring farmer, a caring man, a caring woman akiwaletea chakula ili washibe waendelee. Na ndivyo ningependa kuongea na watu wa Mungu, kama wanyama watang'ang'ania chakula. Hata simba nimewahi kuona wakilishwa, wakati yule anashughulika nena na gari na misoga ya wanyama ambao ametayarisha, anawarushia simba, wanang'ang'ana. Wanyama wale waliofugwa ambao ni wa mwituni, wanatunzwa mahali, wanang'ang'ania, maana wanajua this is the opportunity, na inatokea kama sasa, and we don't know atakuja tena saa ngapi. Wacha nishipe ili ya kwamba niendelee vizuri. Watu wa Mungu, pata challenge kutoka hapo. Kuna kitu kutoka kwa Bwana. Ung'ang'anie ibada ya leo ijae kwa maisha yako, ndiyo itakayokulinda na ndiyo itakayozalisha roho ya kukuwezesha kufanikiwa katika maisha yako. Ng'ang'ania siku ya leo. Kuna mambo ninaenda kuangusha kwa anga yako, kuna mambo ninakwenda kukuongelesha, kuna mambo ninakwenda kutangaza katika maisha yako. Roho yako ianze kung'ang'ania mambo haya. Maandiko yanasema imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Ibada ya Alhamisi ya siku ya leo tuliwahi kukutana kama vile tumekutana namna hivi, kumbe ilikuwa ni sana siku ya mtu akaondoka na ugonjwa aliokuwa nao haukuwahi kumfuata tena, na vifungo alivyokuwa navyo havikuwahi kumpata tena. Leo inaweza ikawa ni siku yako, ukielewa kila ambacho ninaongea na uamue kung'ang'ania, useme masaa ya Mungu kuvamia hii nyumba yamefika, na watu hawatatoka wakiwa wa kawaida. Ametuma mtumishi wake, amemwambia kuna kitu anakwenda kutenda. Nami naongea kwa maisha yako, naongea kwa nyumba yako, naongea kwa kazi yako, mambo yako yanakwenda kuwa tofauti. Mungu amenituma na ujumbe, ninapasa sauti mchana wa leo. Kuna ujumbe Mungu amenipatia, akaniambia leo nitangaze kwa watu, leo nitabiri juu ya maisha yao, na ninafinua kinywa, Roho wa Bwana akiwa juu yangu, ninatabiri majira haya kutangaza ya kwamba mambo yatabadilika, mambo yatabadilika, mambo yatabadilika, mambo yatabadilika. Ninatabiri kwa anga yako, mambo yatabadilika. Ninatabiri kwa maisha yako, mambo yatabadilika. Ninatabiri kwa huduma yako, mambo yatabadilika. Ninatabiri kwa kazi ya mikono yako, mambo yatabadilika, mambo yatabadilika. Chochote walipanga kinyume chako kinakwenda kubadilika, mambo yatabadilika. Mbingu imenituma nitangaze ya kwamba mambo yatabadilika. Jehova amenituma, Jehova amenituma, nimetumwa na Jehova, amesema nipase sauti katika maisha yako, nikwambie ya kwamba mambo yatabadilika, mambo yatabadilika. Ninairudia rudia, mambo yatabadilika, wapende wasipende, mambo yatabadilika, mambo ya kwako yatabadilika, mambo ya uzao wako yatabadilika, mambo ya historia yako itabadilika, mambo ya kazi yako yatabadilika. Nimekuja kupasa sauti, mambo yatabadilika. Wanaonisikia popote walipo, mambo yatabadilika. No weapon fashioned against you shall prosper. Mambo yatabadilika.
Hutazeeka kwa hiyo condition, hutamalizia kwa hiyo hali. Mambo yatabadilika. Ndivyo Mungu amenituma kwa dakika chache. Watu wanang'ang'ania maneno haya, watu wang'ang'anie ujumbe huu, watu wang'ang'anie hiki ambacho Mungu anasema kwao, ya kwamba katika nyumba hii mambo yatabadilika, mambo yatabadilika. I promise you, ndivyo utakavyokuwa. Neno la Bwana litokalo katika kinywa chake halitamrudia bure. Bwana ameniambia nihubiri leo, niseme mambo yatabadilika, mambo yatabadilika. Yaliwashinda wengine, lakini kwako mambo yatabadilika. Yaliwashinda wengine, lakini kwa nyumba yako mambo yatabadilika. Mambo yatabadilika, mambo yatabadilika. Utaona Mungu wa Israeli, utaona Mungu wa Israeli, utaona Simba wa Yuda atabadilisha mambo, atabadilisha mambo. Kuna kitu ninakiona kwa anga. Your story is about to change. Your story is about to change. The God, the story changer, he is about to change your story. The story changer, he is about to change your story. He's about to change your story. God is about to change your story. God is about to change your story. The creator of heaven and earth, he is about to change your story. I prophesy over your life. Your story is about to change. Your story is about to change. Whether the enemy likes it or not, your story is about to change. Your story is about to change. Heaven is aware of your situation. Heaven is aware of what you are going through. Heaven is aware of what they have planned against you. Heaven is aware of what they are saying against you. Heaven is aware of what they have done against you. And he has sent me to tell you, your story is about to change. Mambo yatabadilika. Sometimes, and this is what I am hearing, sometimes God will allow the situation to get to the point when everybody says, this is so worse. Hii ni mbaya sana kwake na ni mwisho wake. Mungu wakati mwingine kwa macho ya kawaida ataachilia waendelee, anakuweka kwa kivuli chake cha utukufu wake, anakuhifadhi ingawa hali inazidi kuwa mbaya, lakini anakuhifadhi ya kwamba uharibifu hautakumaliza. Anakuhifadhi akiwa na makusudi, ili wakati wana make conclusion zao ya kwamba hatuoni kama ataponyoka, hatuoni kama ataokolewa, yani hata wao wajue kilichokupata ni kibaya sana na hakuna njia ya kuepuka. Anakuhifadhi kwa neema yake. Hata wewe mwenyewe unabaki na maswali, ni kitu gani kimenishikilia? Wako watu walipitia hali kama hii, hawakuponyoka, hawakupona. Nimeshikiliwa na kitu gani hapa? Nimehifadhiwa na kitu gani hapa? Kumbe ni neema yake, kumbe ni mabawa yake, akakufunika mwenyewe, hata kama we hukuwa umejua, lakini kuhifadhika kwa hiyo hali ni ishara tosha kwamba kuna kidole cha Mungu kimehusika mahali. Anafanya namna hivyo, hiyo hali ikae ni kama imekufikisha mwisho, halafu baadaye ndiyo kuwe na sababu ya mambo kubadilika.
Kwa maana kama haitainuka sana hakuna kitu cha kubadilika, lakini ikiinuka sana kunakuwa na sababu ya mambo kubadilika. Situation kama hiyo yako imeiva, imeiva, ni ya kubadilika, hiyo ni ya kubadilika. Ninatangaza kwa anga yako, hiyo itabadilika, hiyo itabadilika, hiyo itabadilika. Mambo yatabadilika, mambo yatabadilika, wapende wasipende, mambo yatabadilika. Kuna anga inakukujia, mambo yatabadilika. Kuna roho inakukujia, mambo yatabadilika. Kuna mafuta inakuangukia, mambo yatabadilika. Kuna neema inaanguka juu yako, mambo yatabadilika. Kuna upako unakuangukia, mambo yatabadilika. Mbingu imeshafunguka, kuna mafuta inakuja, mambo yatabadilika. Yatabadilika kwa nyumba yako, wapende wasipende, mambo yatabadilika. Kuna neema inakuja juu yako, mambo yatabadilika. Walisema hutaendelea, mambo yatabadilika. Wacha wapange yao, wacha wamalize, wacha wafunge faili yako, waseme tumemalizana na yeye. Hiyo ndio stage nzuri. Ndiyo Jehova atokee apangue mipango yao. Kama hawakupanga, Mungu hana shughuli ya kupangua. Sasa mambo mengine yakitokea, kubali yaendelee yatakavyoendelea, ukijua ya kwamba aliye upande wako, he is watching so closely, ya kwamba wanaweza wakakuinukia lakini hawatakukaribia. He is watching so closely. Kuna distance limika na sokotoya. Kuna distance, uelewe hiyo kutoka leo. No matter kiwango kile adui atakuinukia, God will always make sure that they remain a distance between you na adui yako. Hakuna siku watakukaribia. Chochote wanafanya hawako karibu na wewe. Kuna distance ambayo Mungu ameiweka, anawaachia nafasi yao wafanye upumbavu wao ili awaoneshe yeye ako na madhabahu ya kupangua chochote ambacho wao wamepanga kinyume chako. I hear the voice of the Lord. Madhabahu ya Mungu yana nguvu sana, yana nguvu sana. Hata wakakufikisha wapi, madhabahu ya Mungu hayajashindwa. Sometime wataacha wakufikisha kule wanajua they have closed your chapter. Halikuwa jambo rahisi kwa watu kuelewa, lakini kwa Mungu mambo yalikuwa yako shwari. Wakati Lazaro anagonjeka, anafika kiwango Yesu anatumanwa, na Yesu hakutokea kwa haraka la mpaka Lazaro akafa. Watu wakajua mambo imekwisha, wakapanga matanga. Siku ya mazishi ikafika, wakaweka Lazaro kwa kaburi, wakafingirisha jiwe, wakafunika kaburi. Wapendwa, nisikize, hiyo ni hatua ya kuonesha wamemaliza, wameshazika. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nani ananisikiliza? Mpaka ikafika siku ya nne, watu wakajua mambo imekwisha. Kumbe Mungu anangojea wafike stage yao ya mwisho ili awaoneshe ya kwamba upande wake kuna nguvu za kutosha. Hata kilichowekwa kwa Kaburi chaweza kikatoka huko kwa kaburi, chaweza kikaitwa, sauti yake ikasikika. Ninasema na wewe, sauti ya Jehova itafikia kila kitu chako. The voice of the Lord shall reach out. Mahali pesa yako iko, mahali uzao wako uko, wataitika. Pasa sauti yako useme Yesu. Pasa sauti yako useme Yesu. Usinyamaze, usinyamaze. Omba, omba kwa dakika moja, usinyamaze. Weka mikono yako juu, sema mara saba, Yesu. 4, 5, 6, 7. Tunaenda raundi nyingine, weka mikono yako juu, tunaita Yesu kwa maana hilo ndilo jina tulilopewa kuokolewa kwalo. Yesu ni Bwana, Yesu ni mfalme wa wafalme. Huyo Bwana, jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama. Mara saba sema Yesu. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kuna neema ya wokovu inakuja, kuna neema ya wokovu, kuna neema ya wokovu kwa wale wako tayari. Usifanye roho yako kuwa ngumu. Mimi nimefanya bidii yangu yote, nilitangulia nikaomba kwa ajili ya muujiza wako, na wewe umefika kwa ibada ya muujiza wako. Usikaushe ibada yako, usiharibu njia yako ya kupokea baraka. Anga imeiva, inua mikono yako tena. Tunasema Yesu mara saba, na kuna kitu kinatendeka, na kuna upako utakuangukia. Haya, sema Yesu mara saba. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ninatangaza kama mtumishi wa Bwana nikiwa nimesimama kwa madhabahu haya, Ya Bwana wa majeshi, natangaza kwa maisha yako ya kwamba lolote na chochote walichopanga kinyume chako, hiyo tarehe ikifika watakamatwa wenyewe, watakamatwa wenyewe. Natangaza nikiwa kwa madhabahu ya Bwana ya kwamba katika jina la Yesu, chochote walipanga kinyume chako kinakwenda kubadilika, kinakwenda kubadilika. Yatawarudia wenyewe, yatawarudia wenyewe. Walitaka upatwe na hasara, hiyo mambo itawageuka, hiyo mambo itawageuka. Walitaka uharibiwe jina, hiyo mambo itawageuka. Walitaka umalizwe kwa ghafla, hiyo mambo itageuka, itawageuka. Yuko Mungu Israeli anayewapigania Wayahudi, yuko Mungu Israeli anayesimama na watu wake, yuko Mungu Israeli anayewaponya watu wake. Utaponywa hiyo balaa, utaponywa hiyo shida, utaponywa hiyo matatizo, utaponywa hiyo mikosi, utaokolewa na Bwana. Ndiyo maana mbingu ikanipa upako, mbingu ikanipa uweza, Mungu akaniandaa nipase sauti kwa maisha yako, nikwambia kwamba mambo yatabadilika, hayataenda vile wamezoea, hayataenda vile wamefanya, hayataenda vile wameanzisha. Mambo yatabadilika, mambo yatabadilika, mambo yatabadilika. Chochote walipanga kinyume chako kitabadilika, kitabadilika. Yesu anaweza jamani, mambo yatabadilika, mambo yatabadilika. Kama walikufunga, mambo yatabadilika. Hata ulipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, siku yake ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia, uliwadia ule wakati ambao Hamani alikuwa amesha andika barua na kuweka muhuri wa mfalme ya kwamba Wayahudi wote waweze kumalizwa. Nilipokuwa nikisoma mipango na hiyo njama Hamani alianza, mwezi wa kwanza unaitwa Nisani. Hapo ndipo wivu ulimuingia, hapo ndipo uchungu ulimuingia. Alipopandishwa cheo akaanza kuwakanyagia wengine, akaanza kuwazuia wengine, akaanza kupigana na Mordekai. Alipopandishwa cheo akaanza kuwadharau wengine, akaanza kuwadhulumu wengine, akaanza kuwachukia Wayahudi. Na siku moja akaahidi ya kwamba atatoa pesa, yani ataenda gharama, yani atalipa gharama kwa ajili ya kumaliza Wayahudi. Hiki kitu unaona kinakufuatafuata, kuna gharama imelipwa, na nimekuja kukuamsha uamke, uhakikishe na wewe unapandisha gia ya kukaa mbele za Bwana. Hii kitu haikufuati kirahisi, imegharimikiwa, imelipiwa gharama. Wanaohusika nayo hata hawakuji kwa nyumba yako waongee waziwazi, wao wamelipa gharama kwa madhabahu yao, wanaongea kile wanataka na inakutokea. Na wewe unastahili kulipa gharama kwa madhabahu ya Mungu wako, ili ya kwamba na wewe kile unaongea, maana roho ya Mungu ni kubwa kuliko roho ya madhabahu zao. Akaahidi kutoa fedha ya kwamba katika hazina ya kifalme na serikali hiyo kuwe na sadaka ya Hamani ya kutosha ya kumaliza Wayahudi. Barua zikaandikwa vile alivyotaka, Zikatayarishwa kutoka Januari kwa ajili ya tarehe siku ya 13 ya mwezi wa 12 ya kwamba Wayahudi wataisha. Maandiko yanasema alipofanya namna hivyo, akaandika zile barua, masaa yakafika, Mordekai akajua yote yaliyokuwa yamekusudiwa. Na Mordekai alipogundua hakukunja mikono na kusema wacha yawe yatakavyokuwa. Mordekai alijua yuko Mungu Israeli anaweza akawatetea, yuko Mungu mwenye nguvu anaweza akawapigania. Ninaongea bila kuacha, ninaongea nikiendeleza, ninaongea nikifululiza, kwa maana dakika zangu zimeisha, ili ya kwamba unapoondoka uondoke na kitu kwa anga yako, uondoke na ibada kwa anga yako. Hauna sababu wewe ya kutoka bila muujiza. Wafula, nimejitahidi vya kutosha. Wafula, nimeamua kuchoka, lakini wewe upokee muujiza. Ukiondoka bila muujiza, usinilaumu kabisa. Nimeomba vya kutosha, nimejinyima usingizi wangu, nimejinyima starehe zangu kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya kazi yako. Na sasa ninaongea, ni mimi ni mwanadamu kama wewe, kuna kuchoka, lakini nikamwambia Bwana anipe neema, nisichoke mpaka uinuliwe wewe, nisichoke mpaka upenye wewe. Ukikosa muujiza wako usinilaumu mimi, usinilaumu. Nimepay my price for your miracle. Mordekai akasema, no, we shall not die, we shall not perish. Akatumana habari kwa Esther. Esther akamwambia, haviwezekani, sitaenda kwa mfalme, nitamalizwa. Naye akamwambia, kama hutatusaidia tutapata wokovu kutoka kwa Mungu kwa njia nyingine. Tutapata wokovu, tutapata wokovu, tutapata wokovu. Hata wewe utapata wokovu. Nilifikiria unaipenda hiyo, nilifikiria unangojea hiyo, nilifikiria we ni kama yule samaki anangojea hiyo chakula, nilifikiria we ni kama yule kuku anapokea hiyo chakula. Utapata wokovu, utapata wokovu. Hiyo njama wamepanga haitafanikiwa. Esther akasema mniombee kwa muda wa siku 3. Hapo wakaanza kuomba. Walipoanza kuomba, mipango ikaanza kupanguliwa, taratibu zikaanza kupanguliwa, ya kwamba Esther hakuwa ameitwa, lakini aliomba kupokelewa, aliomba kupokelewa hata kama hajaitwa. Hiyo inaitwanga protocol ikabadilika. Hapo nitasimama kidogo, nianze kutabiria moto ya kwamba ni kweli kuna procedure ya vile mambo yanastahili kufanyika, lakini itakapofika kwako raundi hii, hiyo procedure haitafuatwa. Protocol itabadilika, protocol itabadilika kwa ajili ya muujiza wako. Hiyo mipango itabadilika, hiyo mipango itabadilika. Kuna mahali utapenya bila utaratibu wao. Kuna mahali unapita bila maakili zao. Kuna mahali utapita bila mawazo yao. Kuna mahali utapita bila mahesabu yao. Kuna mahali utapita bila kupanga kwao. Ile protocol itavunjika, ni protocol itabadilika. Ya makataboshaka yakatakalangata yananana masobosha likaketo yanta rimakayakalasha yekatabosibika yolokoteboshanta limamosabosha lelalalakatayakalaso lokotibikante lalo yananazolubisha libabokanta lakaya ulikatayasololosha loloka namasibalonda lelalokiakotekabosha likatayakalabaya lololokonda nenasoya libabokatekalokosha epelebekantela Lalalabakoyaka, lilalabayanta, lilalabakatololo, lalalalabasia, yantamasolo, lilalokoteba, lekatayalo, lakanamaso, lilalokoria, lilalabakoya, lalalalosa, limamoso, letaboya, lilalokianda, lekatayasa, likataboko, lelalaka, ondimanonekaya, letatototo, lipiamoso, likitibuka, lekatoyando, etelekeanda, lilalaso, lipiliamasoya, lukuliakote, etabokonta, yamakoboko, yaketeka, ishitibuya, londikatosha, lepoyakote, etelabosa, lukutibikia, lolonondashe, epiribato, yamakoya, etakirokoshe, epayokola, entayaso, etekeloko, lilileako, labakoto, itabosaya, etayakala, ilaleka, elananama, enananoko, ilibikinana, lokoloba, elalalaba, endamaso, ilibikando, elalakoya, elalarasha, elalabosha, ripaya, epekana, lokotoka, likateya, elekanda, oshata, ipikai, lebo, lekana, luninama, loniria, lelakandi, epoya, lekatayo, etabo, elibikaso, etaso, lelalaka, imana, lembeka, lokota, libabosa, loka, leteteta, lebario, etabosa, likata, lemanana, lokote, epeyako, eshalala, iratatato, irirako, elela, etabo, eshata, irika, elaleka, elema, endamaso, elabako, elekata, elalaka, enanana, elanana, etatada, epaka, lukiamo, lokona, etakala, elalala, etabaka, elalika, otabosha, ilaya, etaboko, lekenana, londolaba, limakota, likaloka, lebako, eshataba, lobikena, epayondo, lemanono, elakata, likatoya, lekataba, libeya, etobisa, libakote, lebakaya, lukunena, eporoko, lelaloka, lukiana, shetapo, shata, shitirira, shendoloko, likima, shitibiribi, shiribika, shiribiribi, shibiribi kanta, shibiribi katoko, shibiribi kamakas, libakana masorobo, shilalalababa, shetebokorobo, shelelelelelele, shebelebeke, shebelebelebe, lebeketeborobo, labalabalaba, labalaba, shataya mama, labakatabo, lekatabo, shalaba, yanta, yatatatabo, shataba, shalalaba, shataba, shakataba, yadalaba, yalaba, meleba, malababa, lababa, lebeketebe, shetebelebe, shataba, ya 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 laba, yanta mama, shatapa papa papa, shataba, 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 lakatabo, leba, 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 rabababa, shatapo, ranamakataba, ribikitabakala, rapapapapa, rabababa, shantaba, ya ta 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 ta, edetepekete, leketekebeke, ya ya be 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 be, shetebebebe, shetebe, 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 lebe, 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 lekekeketebe, le le lebe be be be, lebe tekebe, shetebe, shetebe, leketekebo, likanama, lo lo lobo, ripikibakosoba, ripapa papa, lokoko, el arriba, shitaboso, lo lo lobo, yekete, ye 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 yekebo, yanta yokushi, libako kasita, yeketeke, ye yebo, shatato tetala, sheta papa, yokokoko, sha, lekenene, chechele, le baba, shetabo, shatitaba, le baba, monimi kanteda kaba, makati kibiribi, shataba, shidibika, shibiribi, shatababa, shalalababa, shanta masakataka, shakatakabasha, jalakataba sibiribi, shatalabaka, shalaba, shiribikanta, shalaba, shidababose, Lebeke na mosobe ikantaka shanta masokolobo shaka ilaba kanta yake na masobo shelebo kanteka ebe kantema sibiriwa libabo kanya bana nena mosobo lebo konke likateba kana mika na masubia lemoni na maseka takayanta yeka nimike makobo ikandile kimakasiba kalabashio libiki ya makateka tika bosibila bakante latila lebendo ni makanta makosokolweka lepeyamo sibe kanti kali kali kateo ya nokeseka kaya ya manone na nena mosibaka likante katiki bikamoso baka lebanina masubi ya la makatia lokotea yemeka nikadokoloshita lipa yosi kantamo nia lemane mano kinakatokea la kotoya yemo zikibayu nano siala liele lokonaka na kamika makotiki bila bakosia lubiana kina kandoke na kerekaya yani kia makosi kala bakote kala kushakatia libakote kibakante kala ko libanina masobe kia makotike bako le kando ko makanekelo kuya katokobeka libiki makotike bila kasokia leko tokushakotika yemoso papa likatakaira na ribo kimakatoya dono yetokosikibika lilaloka nyima muni makante mosomokono mukolibikina masintalakaba yana makanamasi yamanamanama yamanimina masurubusha malamanda kataka yamosobo malabana masibiri byanona melebeke na masalalabashi yadila la baba yakata ya masibakanakayo loloko na kasila la labaya ya tatata ya masiaba la banu kono solo shila la lololobo sibika shila la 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 kana kaya ka solololobo kanda la kaibe na manomose enda manimano na niela kaningo shela libako ne kanokele kayanda ila na masubuli bikande lokoto shele bekandasi libakataka ya kolokolo kaya mani masiba la babosha nene makana lokono kone kala kuyanda ibakoteka bosika bala bakonde katakalakala ule lobashe libala bayanda kia makatukulubuli bakautebo libanda yo sololoba lela lokoyandi ki makatoko loboshiki bilibianda de la bausia peke mono mo soloko lolobo shaki liba bokandelele boshila boya katasukulukulu ya ketebosha lebabo kata ya monomosi babosha libakotokolobo shekerebushi lelelelelele bosho ndolololobo leketeke bolobo shikiribiribi moromono mosibi nunu muyanda di makokoko lekataya loko takaboso kokia kataloko shilalalabakaya ulaba konana nina moso lelakotaya bosi katika ikalukulushata mono mosibi bikande lakia kamasoko kosha lekatebo soborobo shitalalabo lelalobo shakati bosi bilibika lemanamo subashila kia katekalo lale eleke nano no kobinda sepa yoso kota elalosha tibaso kukutie baborabosha. Haleluya! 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 Hata ulipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, siku yake ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala, bali kumebadilika kinyume. Hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia.
Kumebadilika kinyume. Yale maadui walitaka kuwafanya Wayahudi yakabadilika kinyume, na kuambia mambo yatabadilika. Siku ile Wayahudi wakakusanyika mijini mwao katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero ili kuwatia mikono wale watu waliowatakia hasara. Kila aliyekutakia hasara atakamatwa. Leo watakamatwa, leo watakamatwa. Waliokutakia hasara kwa uzao wa tumbo lako watakamatwa. Waliokutakia hasara kwa maisha yako watakamatwa. Mambo yatabadilika wapendwa, watakamatwa, watakamatwa. Waliotaka ulie watakamatwa, waliotaka uangamie watakamatwa. Mambo yatabadilika. Hiyo tarehe walioweka ya kukumaliza, hao ndio watakeukwa, watakeukwa. Ayaya
Okotabosha. Mungu wangu, ninakupenda. Mungu wangu, ninakupenda. Baba yangu, ninakupenda. Baba yangu, ninakupenda. Baba yangu, ninakupenda. Baba yangu, ninakupenda. Mungu wangu, ninakupenda. Mungu wangu, ninakupenda. Bwana Yesu, ninakupenda. Bwana Yesu, ninakupenda. Watenda mema, ninakupenda. Mungu wangu, ninakupenda. Mungu wangu, ninakupenda. Mungu wangu, ninakupenda. Mwokozi wangu, ninakupenda. Mungu wangu, ninakupenda. Umenilinda, ninakupenda. Mungu wangu, ninakupenda. Waniokoa, ninakupenda. Mungu wangu, ninakupenda. Unanitunza, ninakupenda. Mungu wangu, ninakupenda. Wanipenda na mimi ninakupenda. Mungu wangu, ninakupenda. Umenisaidia, ninakupenda. Mungu wangu.
Oh my Lord, oh my Lord, oh my Lord, oh my Lord, my Redeemer. Sijui kama unaona hiyo, sijui kama unaona hiyo, mi naona. Sijui kama unaona hiyo. Ooh. Mimi ninaona ule mti Mordekai alikuwa ametengenezewa. Aliyeutengeneza huo mti muda mrefu haukuenda, muda mrefu haukuenda, aliwekwa kwa huo mti ule, muda mrefu haukuenda.
Aliwekwa kwa huo mti, na zile barua alikuwa ameandika, yale alikuwa anangojea, alikufa kabla yatendeke. Aliondoka yule Hamani na mapema, na siku hiyo ndiyo Mordekai anainuliwa. Tarehe ilipofika, mambo yalikuwa yamebadilika. Mfalme alikuwa amemwambia Esta na Mordekai, andika vyovyote munataka, andika vyovyote munataka, kubadilisha kilichoandikwa na Hamani kinyume chenu. Na zile tarehe za kumalizika kwa Wayahudi ndiyo tarehe zao za kuinuka sana, na badala yake waliowatakia hasara wao ndio walitiwa mikononi. Mimi nimemuona Mungu. Kama hakuna mtu nitahubiria, wacha nijihubirie. Kama hakuna mtu nitamwelezea, wacha nijielezee mimi. Kama watu wote wako sawa, wamepona mioyo, wacha niponye moyo wangu mimi. Mambo yatabadilika, mambo yatabadilika. Lakini nasikia ndani yangu kuna mtu ninamsaidia. Nasikia hivyo. Nasikia kuna mtu anasema, Pastor Wafula, asante, asante, asante wewe mtu wa Mungu, umekuja kwa wakati wa sawa. Nasikia kuna mtu anasema, asante Pastor Wafula, asante mtu wa Mungu, asante, asante kwa yale maneno umeongea. Nilikuwa nimeishiwa na nguvu, umenijenga tena. We mtu wa Mungu, wewe uishi sana wewe. Mungu akutie nguvu. Nasikia kuna mtu anaongea mahali. Nasikia kuna mtu anaongea mahali anasema, Pastor Wafula, Mungu wako amenikumbuka. Mungu wako amenikumbuka. Wacha iwe hivyo, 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 iwe hivyo. Ukumbukwe na Mungu tu.